Okay, Jay Melody nakuaje?
Fresh, inakuwaje bro?
Kama kawa bana. 2019 hii hapa bana, na ni mwezi wa kwanza tunamalizia kistali hii hapa, lakini umeandalia nini mashabiki zako? Maana umekuwa kimya kiasi fulani hivi.
Nimeandalia mambo mazuri tu, cha msingi wakae tayari. Pia hivi karibuni nitatoa wimbo wangu. Hivi karibuni tu, soon as possible. Wimbo wangu utatoka, lakini nitatoa kabisa jumla na video. Kwa hiyo watauona na watapata info nyingi kutoka kwangu, lakini pia mwaka huu utakuwa back to back. Ngoma zitakuwa nyingi, kwa hiyo na uombea kama mwaka wa heri sana, na naomba waendelee kusupport muziki wangu, hakika nitafanya vizuri.
Sawa, lakini ngoma yako ya mwisho kuachia mwaka jana ilikuwa ni ngoma yako wewe ambayo ulimshirikisha Dogo Janja, Mikogo Sio. Lakini baada ya hapo likaa kimya sana, na tuelewe ni kwa nini. Hebu niambie sahihi, kimya hicho kilisababishwa na nini?
Kimya ni mipango, lakini pia nilikuwa nazichanga. Unajua hela zote za kuzichanga hizi za kufanyia video,
Ya, kweli.
kuna zichanga matua huku na kule nini. Kwa hiyo kimya kilikuwa cha mipango kidogo, and then imefika wakati sasa kuachia ngoma naamini. Kwa hiyo watu wangu wala wasihofu, sio kama nimepotea, sijapotea. Kwa hiyo muda wote tu maajabu yanatokea, wenyewe wataona, watu wangu wakali sana, hata nilipokuja huko kama walinipokea vizuri. Kwa hiyo cha msingi naona wakae tayari, kwa sababu kazi bado ndio yani iko jikoni, ndio inataka kutoka, inatokota yani. Kwa hiyo cha muhimu wakae tayari.
Okay, mimi naomba Watanzania sasa hivi wakufahamu zaidi na zaidi leo kwenye Clever Classic Show. Jay Melody, yeye ni mzaliwa wa wapi?
Mimi ni wa Dar es Salaam Tandale kwa Mtogole, lakini mimi na asili ya Morogoro, yani wazazi wangu ni watu wa Morogoro, lakini kwetu mimi Dar, nimekulia Dar, maisha yangu yote Dar. Bado mimi ni Dar es Salaam tu, lakini wazazi wangu ndio wamezaliwa Morogoro na ni watu wa Morogoro, asili yangu ni Morogoro, lakini mimi kwetu Dar.
Okay, unajua kwenye muziki bana, hata kutoka kwako wewe, najua ulipitia changamoto nyingi sana na mwisho wa siku ukaweza kutoboa kwenye game ya muziki ya Bongo Flava. Niambie sahihi, ni nani ambaye aliweza kuona kipaji chako au ni watu gani ambao waliweza kuona kipaji chako na wakaweza kukithamini na leo hapa tunakuona hapa Jay Melody unafanya poa sana. Yaani kikubwa niambie sahihi, nani ambaye amekusapoti mpaka kutoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Nafikiri ni watu tu ambao wanasupport muziki wangu vizuri, watu ambao walianza kuona kwamba na deserve kuwa mtu fulani. Miongoni mwa watu hao siwezi kumsahau kabisa bosi wangu mkurugenzi Ruge Mutahaba. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanya leo hadi watu wananiamini sana. Nakumbuka yeye ndio mtu wa kwanza kukubali wimbo wa Goroka na kuupeleka redioni. So naweza kusema ni miongoni mwa watu ambao wamenishika mkono, lakini pia siwezi kuwasahau watu kama Brother Dito, ni miongoni mwa watu ambao walikubali kwa mara ya kwanza uwezo wangu wa kuimba na wakasema yes, anaweza kufanya vizuri zaidi. Mimi naamini ni kingine kilichofanya hadi watu waamini ni uwezo wao pia, sababu nimebarikiwa iko kitu, ninaweza kuandika vizuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ninaweza kuimba vizuri. Kwa hiyo imekuwa kama bahati kwangu, lakini imekuwa pia kama bahati kwa watu kuamini kwamba yes, anaweza. Nimekutana na watu wengi ambao wamekubali kazi yangu, nimekutana na watu wengi ambao waliamini. Pia mtu kama Nandy alikubali kazi yangu, ndio maana nikajikuta nimemwandikia. Kwa hiyo ni kikubwa sana mimi kuandika wimbo wa Kivuruge, na umekuwa wimbo ambao umeenda viral sana. Kwa hiyo mimi naamini uwezo wangu pia na watu waliamini katika mimi.
Okay, pointi ya msingi sahihi ni kwamba niambie wasanii gani wengine ambao ushawahi kuandikia nyimbo na zinafanya poa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Mwingine nimwandikia ni Benson Hauzimi, wimbo wake wa Hauzimi, lakini Karen tunapendana. Mwingine nimwandikia Wipo Njiwa, lakini mwingine na nani Alisha, wimbo wake mpya uliotoka, ile wimbo ya Bolingo. Bolingo sasa na wimbo wake ndio umetoka. Na kuna wengine hazijatoka nyimbo zao, kwa hiyo zitakapotoka tutapata info na watu watajua.
Yes, iko vizuri sana hiyo. Maana na nimeona ngoma zote ambazo umeandika wewe zimefanya poa sana kwenye muziki wa Bongo Flava ise. Hongera sana Jay Melody, lakini kikubwa niambie sahihi, pamoja na uandishi mzuri kama huo, ngoma zinafanya poa kama hivyo. Vipi, uandishi wako unakulipa mpaka sahihi?
Actually uandishi sio kwangu tu, kwa watu wote, kwa Tanzania wote ambao wao ni waandishi wa nyimbo bado hawajalipa kama inavyostahili. Kiukweli soko la biashara ya uandishi haijawa rasmi sana, imekuwa tasnia kwa ujumla yote ya sanaa haijarasmishwa, lakini Naweza kusema uandishi ndio haujawakilisha kabisa, kwa sababu hakuna mtu anayejali, hakuna mtu anayeamini. Kwa tunajaribu si wenyewe kusukuma kama waandishi. Ndio maana sometimes mtu unaweka bei kubwa ya uandishi, mtu unaweka mipango, mikataba mikali, ili mradi na yeye maisha yake yaende, sababu anachokipata msanii na unachokipata wewe ni vitu viwili tofauti. Wewe unapata zaidi ya, yaani chini ya robo kabisa ambayo msanii anapata, kwa sababu msanii anapewa mafanikio makubwa na hiyo ngoma, lakini wewe tu labda umepewa 200,000 umetulia. Alafu pia bado ile respect ya kwamba kuna waandishi haijawa kubwa. Asilimia ya wasanii wengi wa Bongo wanaandikiwa, lakini bado hawajaweka ile respect, na bado hata wanaoandika wenyewe hawajulikani kwa majina. Sisi ni miongoni mwa watu ambao, kama mimi ni miongoni mwa watu ambao wamepata nafasi ya kutajwa kwenye baadhi ya redio kwamba ndio mwandishi wa nyimbo fulani na nyimbo fulani, lakini kuna watu wameandika ngoma nyingi na za muda mrefu, lakini hawajawahi kutajwa. Kwa hiyo mimi naamini waandishi wengi hawajafanikiwa kama wanavyotaka wenyewe, na kwenye kusema mtu labda mimi nimefanikiwa kwenye uandishi umemsaidia, labda kwenye namna nyingi mtu unaweza kuwa umemsaidia kumtoa, ikawa kwa sababu ya uandishi naye pia akahitajika asikike, kwa mwisho wa siku akatoa ngoma zake na akakubalika. Lakini kwenye swala la mtonyo, kama msanii anavyopata hela zake, bado kwa mwandishi ni kawaida. Kwa hiyo naweza kusema haijawapa mafanikio sana waandishi na haitulipi kihivyo, ila tunapambana, tunaipambania ili siku moja isimame na tuonekane watu wenye thamani sana. Kama mbele wenzetu wanapata hela nyingi, wanalipa hela nyingi kwa sababu wanafanya kama biashara kubwa imewakilisha. Yaani mwandishi na mwimbaji hawana tofauti, lakini yetu bado japokuwa tunaipambania. I think siku moja itakuja kuwa hivyo, tutakuja kuwa watu wakubwa na tutapata hela nyingi kutoka kwa mwandishi.
Okay, Jay Melody, mpaka sasa hii bado uko Tanzania House of Talent.
Hapana, mimi siko THT. THT ni familia yangu, ni sehemu ambayo nimepita. THT ni sehemu ambayo watu wanapita wanajifunza. Mimi niko na maisha yangu na vitu vyangu na management yangu, lakini sio THT. THT ni familia yangu.
Sawa, ulimshirikisha Nandy kwenye ngoma yako, lakini pia ukamshirikisha Dogo Janja ngoma nyingine tena Mikogo Sio. Vipi mwaka huu tutegemee kuna kazi zingine ambazo umeshirikisha wasanii wengine ambao ulikuwa unatamani kufanya nao kazi kabla hata hujatoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava?
Kila kitu kinawezekana kwenye nafasi yake na kwenye muda wake. Nikitokea nikapata nafasi ya kufanya collab, na natamani sana kufanya collab na msanii mkubwa sana, ikiwezekana awe wa nje au wa Bongo, sasa lakini msanii mkubwa anafanya vizuri, mafanikio yake tunaona makubwa. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga mwaka huu nitoe ngoma zangu tu mwenyewe, lakini ikija ikatokea hapo katikati ameingia mtu na nikajikuta nimefanya naye ngoma, naweza nikaitoa, kwa sababu natamani mimi mwenyewe kusogea kwenye nafasi ya ukubwa, kwa sababu ukifanya kazi na msanii mkubwa unaona unasogea, na ndio maana watu wanatafuta watu wa nchi zingine ili wao wasogee kwenye hizo nchi, yani wasikike kwenye hizo nchi. Kwa hiyo kikubwa ikitokea kama nimepata collab nitatoa, lakini pia ninafikiria sana kutoa ngoma zangu mwenyewe sasa hivi ambazo nimefanya mwenyewe, kwa sababu pia watu kuna maneno wanasema barabegwa, nyimbo ya pili imebebwa na Nandy, nyimbo ya tatu imebebwa bwana Janja. Kwa hiyo nataka nionyeshe watu jinsi ambavyo nafanya mwenyewe. Kwa hiyo watu wakae tayari tu na waamini katika mimi.
Okay, fresh kwako Jay Melody, mzazi umetisha kinoma. Asante sana kwa time yako. Wanakama wanatamani kusikia ladha kidogo kwenye Goroka pale na Mikogo Sio, kwa sababu ni ngoma ambazo bado zinafanya poa sana mpaka time hii hapa.
Mamirizika na goroka, usijeweka nizuga, na penzi letu vimleoka, angalia usijiduna, unataka kijiji, ai, sio mikono sio, ai. Ya hivyo.
Okay, bless kwako Jay Melody.
Shukrani pia naye Mungu akubariki.